Karibu moyoni mwangu leo, Yesu wangu mpenzi, ukae nami siku zote za maisha yangu. Karibu moyoni mwangu leo, Yesu wangu mpenzi, ukae nami siku zote za maisha yangu.
Kupokea wangu rudi kwangu, kufurahi pamoja nami milele na milele. Nalikuwa nimelala, moyo wangu. Tunaingia kwa
Ya kwamba leo ni siku bado ya pekee sana. Leo ni siku takatifu. Safari hii ya kuimba, ya kusali, ya kuongea, hakika ina faida sana katika maisha yetu. Kuna mmoja nilimuuliza, kwa nini familia yako yote iko kwenye utume isipokuwa wewe? Si yupo hapa Kristo? Wote wako kwenye utume isipokuwa yeye. Kwa nini haupo kwenye utume? Jibu aliyosema, naona aibu. Anaona aibu. Haupaswi kuona aibu kwa Yesu. Kristo. Hatupaswi kumwonea aibu. Kwenye maandiko anasemaje? Ukinionea aibu na mimi nitakuonea aibu.
Mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kuna wengine wanaona aibu kumtumikia Mungu, kumtumikia Yesu, kutumikia kanisa. Na wengine wakiwa kanisani wachangamfu, wanapokuwa nje ya kanisa wanyonge kweli, na hawapendi waonekane wa Kristo wapate kwa. Tunaalikwa, tunaaswa. Hakika lazima tumjivunie Mungu, tujivunie Yesu, tujivunie utume.
Amina.
Na namna mojawapo ya kujivunia Yesu, Yesu Ekaristi, ni kufanya kazi ya utume, kazi ya utume.
Amina.
Haupati hasara kumtumikia Mungu, haupati hasara. Waulize nani amepata hasara aliamua kumtumikia Yesu. Zaidi zaidi wamepata baraka, wamepata nguvu, wengine wamepata vyeo, wengine. Kwa nawaalika kituo hiki tuombee vyama vya kitume na utume katika parokia yetu.
Amina.
Tuombee vitume viweze kuimarika, makundi yetu viweze kuimarika, vyama vyote vya kitume viweze kuimarika. Na tuombee wana utume wote afya njema roho na mwili, ili waweze kutimiza vyema wajibu wao wa utume. Kristo mpaka leo bado na anatamani arudi ajiunge na Mtakatifu Josefu. Anatamani arudi ajiunge na Mtakatifu Josefu. Na juzi kaja amefiwa, amekuja siku ngapi? Siku tatu. Siku tatu amekuja. Na leo ya nne, na leo anaondoka. Lakini siku zote alikuwa na sala asubuhi. Alikuwa Muislamu ana sala asubuhi. Unaweza kwenye Ukristo kasema na ukujui. Ajabu na kweli. Kristo. Huyu ni Ibrahimu. Huyu ni Ibrahimu, alikuwa Shabani. Sasa Ibrahimu. Wakati mwingine ukimwangalia Damasi unaona kama kachanganyikiwa vile Kristo. Hapana, huyu hajachanganyikiwa. Anamlingia nani?
Na wale wenye aibu. Na wale wenye aibu. Wasiomjali Mungu. Ekaristi.
Kristo. Huyu ndugu yetu, mazingira ya pale kanisani ndio kama ndio kioo. Kila kukicha, siku mpaka saa 10 usiku yupo anatumia tochi kufyeka, anamjivunia nani? Yesu. Jamani, tupende utume, tupende. Sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao.
Kutangaza utume isiwe kazi ya paroko, iwe kazi ya kila mmoja. Hivyo ni kuombe wewe mwanafamilia, ikiwa baba, ikiwa mama, hakikisha familia yako yote iko kwenye utume, na kama iko kwenye utume, usali uombe kwa ajili ya familia yako kuwa kwenye utume. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe ulikubali kufanya kazi za utume. Ulimwengu umekombolewa kwa utume wako. Tumekuwa hivi kwa ajili ya utume wako. Ulimtii Baba yako wa mbinguni, ukafuata maagizo yake, ukakubali kuja duniani kujishusha, ukafuata njia zote za mwanadamu na za mateso, hatimaye ukafa msalabani. Utume wako ukakamilika. Kufa kwako msalabani, sisi tumekombolewa. Basi tunakuomba mafanikio uliyopata katika utume wako yafanikiwe kwetu sisi na katika parokia yetu na katika kanisa letu hili. Tunakuomba usimamie, uongoze, utetee kazi, shughuli zote za utume katika kanisa letu. Angalia, tuko nawe kwa kuwa tunakupenda, tunakuamini, tunakutegemea. Upokee maombi na sala zetu tunapoombea utume na wanautume wote kwa ujumla. E Yesu wa Ekaristi.
Tunakuomba usikie.